Administration is clear. We have to root out this corruption.
Na huenda makumi ya maelfu ya wanafunzi katika kaunti za Kwale na Kilifi wakakatiza masomo yao endapo suluhu haitopatikana kukabiliana na baa la njaa. Njaa bado inashambulia baadhi ya maeneo mighairi ya mvua kubwa ambayo inaendelea kunyesha nchini. Wanafunzi waliodhoofika kiafya walitoa simulizi zao jinsi masomo yao yameathirika. Tobias Chanji anatathmini zaidi kutoka kaunti za Kwale na Kilifi.
Rangi ya kijani kibichi na mifugo yenye afya huenda ikawapumbaza wengi wakidhani kuwa kuna mavuno tele, japo baadhi ya maeneo kuna majonzi. Walio katika hatari kubwa ni wanafunzi wa kutokea maeneo kame ambapo wazazi wengi ni maskini. Mojawapo ya shule zilizoathirika ni ile ya Kisimani iliyoko kaunti ya Kwale.
Tunateseka sana minajili ya chakula. Wanafunzi hapa shuleni ni wengi kweli, lakini leo naona ni wachache. Ijapokuwa tuko wengi hapa, lakini wengi hawakuja kwa sababu ya chakula nyumbani.
Walimu wakuu wa shule kadhaa wanahoji kuwa idadi ya wanafunzi wasiofika shuleni imeongezeka maradufu. Wasimamizi wa elimu katika kaunti hizi wanasema hili limechangia vilevile idadi ya wanafunzi wanaolazimika kufanyishwa kazi na vilevile kutumiwa vibaya kingono, haswa watoto wa kike.
We have had some challenges of truancy and absenteeism because of the ongoing disaster of famine and starvation.
Watoto hapa ni sharp sana. Minisco yetu mwaka jana tulipata 263. Despite hizi changamoto zote mnaona. Tulipata over 353.
Hali ni sawia katika kaunti jirani ya Kilifi ambapo wanafunzi wanalazimika kuenda shuleni na ndugu zao wachanga kufaidi chakula cha bure. Baadhi ya wazazi pia imewabidi kukimbilia malori pindi yapitapo wakidhani ni msaada wa chakula. Wanafunzi waongezeka punde tu msaada unatimu na kudidimia chakula kinapotoweka.
Sababu kama ujuavyo, Ganze imetatizika sana na shida ya njaa, na hii imesababisha wanafunzi wengi kuweza kukosa kwenda shule kwa sababu wazazi hawawezi kujimudu kupeana chakula katika jamii zao.
Mambo ya chakula na hizi sanitary towels ni mpango mzuri sana wa kufanya watoto wabaki shule.
Shirika la kujali masuala ya watoto kupitia afisi za elimu wamebaini baadhi ya shule ambazo hazipati msaada wowote, na sasa zaidi ya wanafunzi 12,000 wataanza kufaidi.
In Kilifi, we are able to reach out at around 11,000 children, and in Kwale, we were able to reach 9,000 children.
Halmashauri ya kitaifa ya kukabiliana na kiangazi linasema kuwa wakati wa kiangazi hali huenda ikawa mbaya zaidi.
And we have identified the areas with gaps, and areas that have most hit is Ganze, followed by Kaloleni, followed by Magarini and Malindi sub-county.
So ningependa niwashukuru sana. After this, we want to sit with all other development partners to make sure that what you are contributing plus other partners is done in a very well-organized manner to address the several gaps we have in terms of food situation in our schools.
Tobias Chanji, KTN News.
Na spika wa bunge la Seneti Amason Kingi ameitisha kikao maalum cha Seneti.